Swala la mgombea pekee kupita bila kupingwa kwa Chama cha Mapinduzi halipo. Kae kwa kutulia.
Unajua, kwangu mimi sio Chama cha Mapinduzi tu, ni vyama vya upinzani, taasisi zote ambazo zinapaswa kufanya uchaguzi fulani.
Vyama vyote.
Unajua sasa hivi Adela Oscar, watu wameelimika, watu wamesoma, watu wanajitambua, watu wana uwezo, watu wana uwezo wa kuongoza, watu wanajisikia kuongoza.
Fuatilia vitu.
Ukiona sehemu mgombea ni mmoja amepita bila kupingwa, ujue kuna shaka kubwa katika hiyo demokrasia. Yaani zamani tu watu walikuwa wanapingwa, inakuwaje siku hizi mtu asipingwe? Zamani tulikuwa tuna hiyo mifumo ambayo kusema kweli bado ilitia ukakasi. Hata wakati wa Mwalimu Mzee Mwinyi, kwamba unaweka picha yako na kivuli. Watu baadaye walikuwa wanajitafakari kwa nini kuna hii hali, wakaondoka. Hasa kwa nini turudi tena kule?
Kule tulikotoka.
Yeah. Na CCM imewahi kushuhudia madhara makubwa katika hili, kwamba kuna eneo kuna mtu anakubalika mwingine au wengine, lakini hawapewi hiyo nafasi kwa sababu ya huu mfumo dume ambao mheshimiwa ameukemea. Hasa yule mtu anaona hana option, anaenda chama cha upinzani, anachukua lile jimbo.
Baada ya kuona kama ameonewa. Yes, hiyo pia wanabidi waiangalie.
Anaenda, anakuwa na nguvu kwenye chama kingine. Na hilo ndilo ambalo alituambia siku zile mzee Wasira, kwa nini alienda NCCR? Alikwenda kwa sababu anaamini kuna watu walimwambia kwamba hapana, hapa inabidi uongoze wewe. CCM akaweka mgombea mwingine. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo anaisema katika dunia ya leo, hata hiyo kwenye timu ya mpira wakati mwingine, yani inatia ukakasi.
Kama
Unakuwaje peke yako? Yaani unagombeaje peke yako leo hii? Iwe Simba, iwe Yanga, iwe Chadema, iwe CCM, iwe nani. Yaani una nguvu kubwa kiasi gani ya kusema bwana tunakuachia wewe ugombee peke yako?
Peke yako haiwezekani, hiyo haipo.
Haiwezekani.